Hebu asikuone ama atakuona arudi. Aje tuone. Amekuona ndio anataka kurudi, ndio anataka kurudi. Churchill.
Ah, ah.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you so much kwa ile support najua ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Isingekuwa ni nyie pale bana, tungekuwa tumefika mahala hapa. So niko hapa hivi, bado tunaendelea kutafuta mbinu za kuhakikisha kwamba Debra, ile demu ambayo alikuwa ametoka Saudi Arabia, kwa hiyo video ambayo mmeona hapo hivyo, amepata haki yake na amepata hela zake pale. So niko na yeye hapa hivi. Ameniambia kwamba anataka tungoje chali yake hapa tumstorm juu hii ndo time yake ya kupita kwenda kazini pale. Tumesikia kwamba kuna kazi fulani huwa anafanya, lakini hatujajua ni kazi gani. So ndio maana tumekuja hapa tutulie kidogo, tumngoje tuone kama itakuwaje. Debra, mambo vipi?
Niko poa lakini point of correction ni X. Sahii ashakuwa X.
Ashakuwa ex.
Mm.
Sorry for that. So guys, tuko hapa hivi tunamngoja tuone mambo yatakuwaje. Hii ndo njia yake, tumeambiwa kwamba hapa ndipo mahali anapopita daily kuelekea kazini, lakini anakuwa anakuambia kwamba hana kazi, si ndio?
Eh, na nishafanya uchunguzi yangu nimeambiwa hii ndo njia napita juu. Hawajanifanya kuniambia penye nini yake workstation yake iko, but nimeambiwa tu hii ndo barabara ya kuenda kwa hiyo workstation. So definitely atapita ndo hii masaa yake.
Alright.
Mm.
So guys, keep on subscribing na ufike kwa channel ya director anajulikana kama NGB. Msubscribe afike 50,000 subscribers, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. So kuja tujisunde hapo hivi tukimngoja ngoja tuone itakuwaje.
Yaani nakwambia hii kitu yote inanifanya nakaa mgonjwa, hata nimekuwa mgonjwa.
Usijali.
Eh?
Usijali, utapata haki yako. Najua kila kitu na imani inawezekana, sio? So guys, I think itakuwa vizuri huyo jamaa akifanya nini, akikuja kwanza. Ndio huyo director, ndio huyo Deborah.
Mm.
Deborah asikuone ama atakuona arudi, aje tuone.
Mm. Mm.
Amekuona ndio anataka kurudi, ndio anataka kurudi. Churchill.
Ah, ah.
Eh, mazembe unarudi bro. Eh?
Uko unafanya?
Unaona alikuwa arudi.
Uko unafanya? Kwani siku hizi nimekuwa kitu ya kula watu wenye unaniona narudi?
Enda salama.
Si uko umeshaanza kurudi?
Bana, sikuwa na expect ati nitawapata huko.
Alafu sasa siku hizi nimekuwa umbwa mwitu ama nimekuwa nini? Ni ghost unaniona unaanza kutoroka.
Hapana, si ati natoroka.
Eh, uko unatoroka, alikuwa anafanya nini?
Alikuwa ameanza kurudi.
Kama si nani Brighton amekuita. Unajua mimi
Bro, mbona unaepa bro?
Yes, niaje.
hiyo ni fiti.
Sikuwepo. Unajua nilikuwa naenda wa kazi. Nilikuwa nataka kufungua shop hapa hivi. So unajua kupitia hapa hivi, sikuwa na expect ati naweza wapata.
Eh, ukaniona, si ndio? Ukaniona alafu ukaanza kutembea kwenda.
So lazima nikuwe na second thought that si ati nilikuwa na kutoroka. Wewe mbona sasa nikutoroke?
Sasa uko umeanza kurudi.
Nilikuwa naona mnafanya something hapa hivi, so
Something gani? Nini tulikuwa tunafanya? Nini tulikuwa tunafanya? Brighton tulikuwa tunafanya nini? Mimi uliniambia una kazi. Nimefanya investigation yangu, nimeambiwa hii ndio barabara unaenda kazi. Nimeamua kungoja hapa. Ni kitu gani umeona tukifanya?
Sasa umefanya investigation, nani amekwambia ati hii ndio barabara huwa napitianga?
Hiyo si moshene. Kwani nafaa nikwambie sikwangi na hiyo mishene mishene. Nimejua uko na kazi, uko unanidanganya, una kazi. Najua uko na workstation. Sasa hii nimeambiwa ndio barabara unapitanga. Si nimekungojea afu unaniona unatoroka.
Mimi sijatoroka.
Bro, ulikuwa umeanza
Brighton,
Hey bana, you are a man, behave
kuepa.
sijatoroka. For real, wallahi sijatoroka.
like a man, be bold enough to face your problems bana.
Wallahi mimi sijatoroka.
Ai, mwambie akae mwanaume akuwe bold enough kuface shida zake, si ati akiona mtu unatoroka.
Unaona?
Kwani unanitorokea nini? Mi ni ugonjwa yenye unatoroka?
Cheki, mimi sikuwa na kutoroka. Sikuwa na kutoroka for real.
Ai,
Bro,
Yes.
kitu imetufanya tukakuja hapa ni pesa, na ulikuwa umesema like hauna job, si ndio?
ni pesa.
Mm.
Ndio maana udemu alikuwa anakufanya nini? Anakutumia do. Na wewe mwenyewe umejichanganya hapo ukasema kwamba ulikuwa unaenda shop. Hiyo shop iko wapi bro? Ni yako ama ni ya mtu?
Shop ni ya mse, ni ya boys wangu fulani, ni ya
Nimeambiwa shop ni yako, shop ni yako, acha ujinga, acha kunidanganya. Shop ni yako.
shop tulifungua na mse mwingine.
Hakuna mambo, kwani watu wameniambia na wamenidanganya? Mbona uongo unatapika tu uongo kutoka kwa mdomo yako?
So nikuulize, we ukisikia mtu
Mbona Unanikasirisha, mbona unatapika uongo?
Si pia wewe unielewe.
Brighton, mwambie akuwe man enough.
Cheki.
Kwani kusema ukweli
Mbona hutaki kunielewa? Unaona? Shop tumefungua na mtu mwingine. In which hajafungua leo, ni mimi ndio naenda kufungua.
nimeambiwa shop ni yako, of which ningeambiwa mmefungwa na mtu ninge huyu watu wameniambia hata si mmoja si wawili.
Sasa watu wengine wanajua information kubwa kukushinda.
Hapana, juu sikuamini wewe mwenyewe unatoa uongo, like hata uongo inafaa iko your second name hata your first name. Hai? Kwani ukisema shop ni yako, oh. Anyway, hata mimi nitumie pesa, ukosa kunitumia pesa nachukua shop na hata nyumba yangu naenda kuchukua juu mimi hata rent ndo nimeilipa. Huko hata unafaa ubebe vitu zako, hata hakuna kitu yako hapo.
Sasa pesa nitakutolea wapi? Unataka nikutumie pesa nikutolee wapi? Unajua Brighton, kwanza huyu msichana hatukuelewana na yeye ati sijui mara hizo pesa nitarudisha nikitumia tutarudisha sijui nini, unaona?
Hebu angalia M-Pesa yake.
Unajua pia wewe Mungu elewana naye utamcheat, utakuwa na mcheat ukiwa na bibi mwingine, si ndio?
Hii ni favor.
Tulielewana utakuwa unanicheat. Tulielewana hiyo.
Hatukuelewana hivyo, hatukuelewana.
Lakini tulikaa ukaniambia baby, tuko na saa hii tunafaa ukitoka Saudia to make plans tuoane nini nini hizo pesa juu saa hii pia mimi siko job. Kaa nitumiange tukue nini? Tukue ukikuja tuta invest in something na tutakuwa tushajenga nyumba. Hivyo ndo tulikuwa tumeelewana. Tumeelewana uspend pesa. Pesa tu kwa maelewano yetu kwa pesa tulikuwa spend ni 30,000 ya birthday yako, si ndio?
Basi unaona, sijakuja hapa uniharibie moods asubuhi.
Si ndio? Hapana. No, it's a yes. Mimi I'm the one asking the question, you're the one answering.
Sijakuja uniharibie moods. You see?
It's my money involved here.
I know it's your money.
So, tuende na we stick to the rules.
Na
I'm the one asking questions and you do what I say.
si nilishaambia huyu msee nitamlipa pesa zake.
Leta M-Pesa yako nitumie pesa.
Si nilishamwambia nitamlipa pesa.
Mwambie nitumie pesa. Brighton ni pesa imenileta hapa.
Bro, kuna do kwa M-Pesa?
Alete pesa tu, hauna pesa, leta M-Pesa tuangalie.
Ah, sina pesa kwa M-Pesa. Sasa mbona uangalie M-Pesa yangu?
Mimi nataka kuangalia.
Mbona uangalie?
Uko sure huna pesa kwa M-Pesa?
Mimi ndo nataka kuangalia hiyo nini juu nataka kuangalia hata simu ya nipe
Mi sina pesa ya M-Pesa.
Uko sure huna pesa kwa M-Pesa?
ni mwambie alete simu.
Sina pesa ya M-Pesa.
Hebu leta simu basi tuangalie.
Alete simu. Leta simu.
Mmeshika hii simu yangu sana.
Leta simu tuangalie.
Leta simu tuangalie.
Mbona mnaangalia sasa?
Mbona unaweka vitu chini Debby?
Alete simu tuangalie.
Eh?
Alete simu tuangalie.
Bro, tuache mambo mengi ya kutaka kupigana,
Yes.
Umejua hapa ni nje na ni madrama.
mambo mengi ya hasira.
So mimi sitaki, I'm a very peaceful person.
Sawa.
Yani peace is my second name. I'm a very peaceful person.
Uko na simu yako hapa?
Simu nayo niko nayo hapa.
Mhm. Iko na moto leo?
Leo nayo iko na moto but M-Pesa nayo hakuna kitu.
Hakuna kitu. Uko na ngapi ndani?
Ah ah, si leta tuone.
Huyu jamaa acha akuwe honest. Uko na ngapi ndani bro?
Sahi sina nilikuwa nimebaki na 150 peke yake kwa M-Pesa.
So ni 150 iko ndani.
Iko ndani.
Ulete tuone.
150,000 ama 150 bob?
150 bob.
Mm.
Eh. So
Acha.
Unajua sina siku mzima hapa.
nikutumie hiyo. Nikutumie hiyo 150.
Ati 150, leta simu tuone.
150 bob ama 150,000?
Niko na 150
Bob.
Leta simu.
bob.
Wa?
150 ni alete simu mimi mwambie nipe simu nione. Aya, kama unataka kunitrust na hiyo simu pea Brighton simu tuangalie.
Sasa leo simu nataka kufanyia nini? Simu nataka kufanyia nini?
Si ulete simu.
Nimekuuliza simu nataka kufanyia nini?
Nataka kuona kutrust juu mimi sikutrust wewe hata sasa mvua ikanyesha nje like uniambie mvua inanyesha nje lazima niende nihakikishe.
Si uchukue simu.
Sasa nimekuambia hivi nataka kuona.
Unataka kuangalia simu yangu juu ya nini?
Si ulete simu yako.
Do you think it's necessary? Si mimi nimeshakwambia pesa niko nayo.
Oh, wacha nipoe, unaona?
Do you think it's necessary?
Churchill baby, nipe simu, niangalie, nihakikishe hauna pesa.
Sawa, ndio nakwambia babe. For now simu yangu itakusaidia nini?
Unajua utani
Bro, uko na simu? Hebu nisaidie.
Simu iko hapa.
mwambie nipe simu.
Nisaidie nao nikwambie vile tutafanya. Juu nimeona by the way Debby, usifikirie huyu jamaa ni mbaya.
Unajua sina masaa yote hapa.
He's very honest.
Hapana, unamtetea mko mnaanza kuwa squad moja.
Ah, si kumtetea, nisikize kwanza. Amesema kuna 150. Si ndio?
Wewe tu hujaona umeanza kumwamini.
Ah, vile ambavyo amesema ni kama ako honest. Sasa bro, wewe tulia Debby. Hebu tusaidie, nisaidie na simu bro.
Sawa, si ungoje kwanza mambo.
Sawa, pea bibi yako simu.
Huyu naye siwezi mpea simu, labda wewe ndio nikupatie. Ye mbona nimpatie simu sasa?
Sawa, naomba unipe. Nipe. Nipe. Sasa ukatalia simu bro.
Ngoja kwanza.
Ni kama anataka kuvuta kitu hapo.
Nataka kuvuta nini?
Ah, ah, tupene simu.
Siwache hii simu nimekuanga nayo kila siku. Mbona nivute leo sasa?
So, leo unataka kuvuta juu una nini?
Nataka kuvuta nini?
Anyway, ataka tapini. Uweke pesa kwa nini?
Bro, usijaribu kuingia. Sisi la tunaingia WhatsApp kusanitize like kama wa normal messages.
Hakuna mahali naingia.
Tunataka kuangalia tu M-Pesa.
Mimi sina haja na nini zake.
Tunataka kuona kama kweli uko na kuna kitu umebakisha ya huyu jamaa ama ni uongo.
Zili yeye already ni malaya. Ninajua ako na wasichana, so sitaki.
Mbona unaniita malaya sasa?
Leta simu tuangalie bro.
Kwani wewe si malaya?
Sasa nimeshakula nani?
So, sinajua watu umekulana kulana hapo.
Bro, unajua pin yake?
Hebu ngoja kiasi.
Acha tu.
Sijui pin.
Unajua pin yake? So since hapo hujaijua pin yake ama alichange.
Si labda amechange.
Hebu weka hiyo ya kwanza yenye ulikuwa unajua.
Hebu kiasi.
Nasemaje? Ni correct pin?
Eh.
Hebu weka bro.
Weka pin ya M-Pesa tuangalie kitu hapa.
So niende wapi? Niliende saving ama niende wapi?
Eka tu.
Nataka kuangalia nini?
Eka kwanza tuangalie M-Pesa balance yako.
Sasa hii hata naongojewa na wateja huko, nyinyi mmeniweka hapa. Mbona sasa mniongojea?
Wateja.
Weka
Hii ilikuwa deal yenu.
Mwenjio sitaki kutusi, sitaki kuwa na kisirani. Mwenjio leo niliamka tu na mguu nikasema mimi sitaki kisirani. I want to be peaceful. Juu hata kuona sura yako yenyewe inanibu kila siku, lakini juu uko na pesa zangu inabidi tu na sina otherwise mimi nienda kuhustle venye nilihustle Saudia like sina hata senti hata nini mwenyewe nimeparata nywele nimerudi nilikuwa nafikiri uko na pesa nijisuke.
M-Pesa kuna 2198.